Sasa no, hapana mama.
No. Hii kitu jana. Yenye nilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Niachilie. Hapana.
Atoke.
Kaa chini. Sit down.
Baba Mwangi, achilia tu, achilia tu kisu.
Baba Mwangi, nisamehe.
Kaa chini. Mumenifika mwisho.
Baba Mwangi, naomba kunisamehe.
Mnafikiria mnaongea mzuri sana. Mnafikiria mnaongea mzuri sana.
Baba Mwangi, naomba msamaha kaka.
Yeah? Mnafikiria mnaongea mzuri sana.
Nisamehe tu Baba Mwangi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nini anafanya huku? Mami. Huyu anafanya nini huku?
Susan, Rachel.
Nini anafanya huku?
Rachel,
Anafanya nini huku?
tulia kwanza. Tulia kwanza.
Umekujia nini huku? Nini unafanya kwetu?
Hii mambo yote ni mimi nimesababisha, nimeleta hii mambo yote.
Anataka nini huku? Unataka?
Si ati anataka.
Kuna kitu nadai huku?
Kama kuna unaweza nisikiza. Kama unaweza nisikiza, nikuelezee ndio uweze kuelewa kwanza.
Sikuwa na expect mtu kama huyu nipate huku kwetu. Nini unafanya huku?
Hebu unisikize. Mimi ndio ni huyu si unamjua. Mimi ndio nialika Sue.
Nataka kujua unataka nini huku kwetu.
Utajua kama ungetulia. Kama ungetulia tu ndio ujue. Sababu ukianza tu kurukaruka utajua nini. Najua wewe ni mpole unasikizanga.
Kusikia nasikiza, lakini siku expect mtu kama huyu nimpate huku kwetu.
So
Unafanya nini by the way?
ni kweli, ngoja usikie.
Nini amekujia?
Ngoja usikie amekujia nini.
Si unajua kenye unajua? Alafu nakuja kwetu. Eh?
Wachana na huyu.
Siku hizi kwa bubu. Hauongeagi siku hizi.
Wachana naye. Wachana naye.
Ile kihelehele ulikuwa nayo iliisha.
Wachana naye.
Sitaki kumuona huku.
Huyu kuna mambo.
Kama kuna mtu siwezi achana naye ni huyu sasa.
Kuna mambo.
Sasa pita na wewe.
Nimekuelezea. Nimekuelezea. Niliita huyu Susan kwa sababu tumekuwa kelele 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 kwa hii boma. Hakuna amani. Sasa hata watu tumeshindwa na kusolve hii mambo hapa ndani na sitaki itoke na huko nje.
Lakini sasa kabla tusolve mtu sitaki kumuona kwa nyumba yetu.
Najua ulikuwa umenia.
Anafaa kuwa huko nje mbali sana. Tunasolve kwani ni wa familia yetu?
Najua ulimwambia.
Tunasolve lakini yeye anafanya nini?
Okay, kuna wakati mlikuwa pamoja, si ndio? Na ukanielezea, na ukaniambia, nikakwambia ni sawa.
Na hiyo ikaisha na ikaenda hadi akiendaga. Unanionaga kwenyu?
Lakini kuna mambo nikasema hii kusanitize simu, kuangalia message. Mwangi aliangaliwa. Unajua Mwangi ndiye ameleta hii mambo yote. Na Mwangi kaangaliwa. Ikaja huyu,
Na unapenda
Simu ya nini?
huyu akasema, huyu akaita tena huyu.
nani?
Ndio mkaita mpaka huyu.
No, huyu wakati aliita huyu ikasemekana simu yangu ifanye nini? Iangaliwe. Si iliangaliwa. Mimi naye nikafikiria nikaona maybe naweza fanyaje boma. Tuone kama kuna nini? Hata ya huyu haiko imefanywa nini? Haiko imesanitiziwa. So nikaona kweli niko na makosa. Na sikatai na nataka hii mambo tusolve wapi?
Naumwa sana nikiona huyu mwanaume amekaa hapa kwetu. Hata kama unani explain inaniuma.
Tusolve tu hapa. So simu ya huyu ndio amefanya makubwa.
Anajua kenye alinifanyia huyu. Acha hivyo anajifanya hapo. Nani? Simu yangu.
Ndio maana nilikwambia utulie.
Simu yangu.
No, nilikwambia utulie. Sio simu yako, yeye amefanya makubwa.
Oh.
Hata mimi ninashindwa, ni kichwa yangu itabomoka ama ni nini? Simu wakati
Ukibomoka utaenda kununua kichwa ingine.
Sielewi.
nyamaza wewe.
Nikiwina kanua kaingĩ kanua
Nyamaza wewe kwa sababu wewe
Okay,
njohi.
kusikia ya huyu.
mumesanitize simu ya nani yangu? Oh, ya mama.
Hebu sikia venye ananiita. Unaona huyu baba yako hana adabu.
Ni nini kwani kunaenda aje?
Nakuuliza, hebu sikia venye ananiita huyu.
Najua msiniweke kwa kunichanganya akili.
Lakini sikiza tu Rachel.
Lakini sasa bora mliita huu kubafu huyu.
Hebu uliza huyu ananiita.
Sababu ya kuita huyu wakati simu imeangaliwa, sababu ya kuita huyu simu imeangaliwa.
Si unasikia venye ananiita? Huyu ni baba yako kweli? Hana adabu.
Simu ya mama.
Imeangaliwa. Na ikapatikana kuna mtu alikuwa anafanya nini? Ana chat nikiwa na huko, kumbe hapa boma hii kuna mambo inaendelea.
Ngojea kidogo. Mkasanitize simu ya mama. Mkapata kuna zile za Mwangi ama?
Message. Hapana, sio za Mwangi, zingine. Namba haikuwa na jina.
So ikabidi nimwambie apige hiyo namba. Kupiga ikapatikana ni nani?
Ui. Wako na mama? Mko na huyu? Kisha.
Siulize baba yako siuliza.
Mko na mama? Nimekuuliza wewe unafanya nini huku kwetu kunijibu? Uko na mama wewe?
Ndio maana
Sasa una kai Mungu wangu, kai. Uko na mama yangu wewe?
Tulia, tulia, tulia.
Oh, kai. Kwa nini unataka kutumaliza?
Recho. Recho.
Yaani uko na mama yangu?
Recho, Recho, tulia, tulia.
Watu unajaribu kunifanyia nini wewe?
Tulia.
Yaani after kunifanyia kitu ulinifanyia bado hujachoka.
Tulia.
Recho, tulia.
Hebu tulia, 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 tulia.
No, I can't.
Kwani alikufanyia nini?
Uko na mama yangu. Hiyo message inasema unafanya nini mama yangu?
Alikufanyia nini kwani? Eh?
Unafanya nini na yeye?
Hawa.
Hebu niambie saa hii, nini unafanya mama yangu wewe?
Labda umuulize.
Sikuwa ni mambo na mapenzi mama. Kwa nimekuwa nani hata wewe sasa mami? Eh? Uko na mama yangu? Ukai. Uko na mama yangu wewe?
Tulia, tulia Recho. Leo sitaki sitaki, usiue mtu, usiue mtu.
I kill you man.
Recho. Wachana naye.
Ukai.
Wachana naye, wachana naye.
Mama yangu mzazi. Eh?
Wachana naye.
Yaani ukuchoka na venye ulinifanyia tena hii tena. Mama yangu. Nikisikia mtu mwingine baba singeleta shida.
Alikufanyia. Eh?
Lakini mam, hii ni hii hapana.
Sio no, hata mimi venye unasikia ndio ninasikia. Sijaamini kijana mdogo kama huyu. Mama yako
Wewe na huyu mnafanya nini? Wako na mapenzi ama nini wako? Mnaongea nini na mama Kai?
ni
Labda umuulize.
Mama yangu.
Recho, Recho, tulia, Recho, tulia.
Hapana Susi.
Recho, tulia, tulia.
Kuna zingine ziko
usilie.
Ni sawa.
too much mama yangu.
Mambo hufanyika.
Huyu ni ex wangu.
Huyu ndio mwenye ulipigia juzi.
Mambo hufanyika. Mambo hufanyika. Mambo hufanyika.
Huyu ndio aliongea takataka kwa simu ulisikia? Eh? Sasa unasikia tena mambo na mama yangu. Nasikia kama anatoka na simu.
Mambo.
Tulia.
Siwezi nikatulia walai.
Mshike, mshike.
Tulia.
Hebu toka nje wewe uende kwenyu.
Tulia, tulia.
Mshike mzae.
Tulia,
Kai.
Recho, si utulie
tulia.
Oh, baba si kuzuri hata kidogo.
uambiwe.
Yaani acha atachukua mama yangu.
Sio kuzuri. No,
Si ukienda na mwanamke mwingine hata lakini sio mama yangu.
Yeye ndo
watu ni kuongea.
Recho, tulia tu.
alinipata, yeye ndo alinipata.
Tulia tu.
Kwani wewe ni mtoto?
Tulia tu.
Wacha kiherehere nilikupata wapi? Hata hiyo kiherehere uko nayo.
Oto sasa unaniletea kinyale.
Wewe, wewe,
Recho, tulia.
Ni wewe.
tiga kũthikĩria
Mambo yote ni wewe.
Kama sijaoa siwezi. Sasa pigia watu wenyu simu waambie mahali taziko watayarisha.
Hapana. Guy.
Sawa?
Recho, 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 tulia uambiwe ukweli.
I will kill him. I want to kill him.
Tulia uambie. Ni sawa.
No.
Unajua tulia uambie ukweli Recho, tulia.
Susan, please.
Tulia uambie ukweli.
I can't wait.
Tulia tu.
No.
Sasa tu hujasikiza.
Hapana. Huyu ataniua, mshike, mshike. Huyu anataka utanimaliza.
Wachana naye.
Yaani umecheza na wanawake wote, sasa umekuja kwa mkono wangu.
Wachana naye.
Hiyo ndio heshima yenye tumefikishana.
Wachana naye.
Huyu
Leo
Recho, tulia tu, tulia tu,
mshike.
sitaki vita leo.
tulia.
Sitaki vita leo. Leo sitaki vita, nataka amani, we solve everything. Usijali. Si uliniambia mambo yenu iliisha? Eh?
Lakini mama yangu, kwa hivyo alikuwa ananicheza na mama yangu.
No.
Eh?
Hatujui.
Tulia, tulia nikwambie.
Nikikupigia simu usichukua juu uko na mama yangu, si ndio?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Haya, umefanya nini na nini eh? Na ichukua umelana eh? Eh, natucheza mimi na mama yangu.
Hapana. Mama yako ndo aliniforce.
Akakuforce nini?
Wewe wacha hiyo kidomo uko nayo.
Kai.
Hiyo kiherehere uko
Ai,
No.
nayo ni ya nini?
guy, si mtaniua. Guy.
Ni wewe.
Alifosiwa nini?
Hii mdomo uko nayo ni
Kijana makosa.
Nini mlifosiana?
ya nini? Nye, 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 nye.
Nini hutaki kunisikiza?
Hana makosa.
Kwa nini hutaki kunisikiza?
Nilikuwa umekomboa, nilikuwa nimekodesha nyumba huku.
Hana makosa kijana.
Ana makosa kwani yeye ni mtoto si mtu mzima?
Wewe naambia Recho sasa.
Hapana,
Si mtoto.
Yeye huyu alimsaidia na
nisikize Recho, nisikize Recho.
Wewe.
rent na wataenda wote. Wewe nilikuambia, wewe umeharibu boma.
Wewe baba Mwangi wacha kunishinda ukiniambia kiherehere. Wewe ni kitu ulikuwa wewe unataka kushinda ukinipangia vitu.
Umeharibu boma.
Kusema ukweli, ni mama yako
Unaenda.
Niende
alinikuta.
I'm telling you,
wapi?
Sasa
Huku sitoki.
unaenda. You will go.
akakuforce ukafanya nini?
No.
Na mama yangu.
Na sitaki vita, sitaki vita.
Sikatai.
Si ningesikia wasichana wote lakini sio mama yangu.
Huyu hayuko.
Nilikuwa nakupigia simu nakata juu mko
Hapana.
Wacha tuwe na amani,
na madhe, si ndio?
Hapana, sijasema hivyo.
tusijiletee mambo, tusijiletee mambo isije ikawa tumechukua sheria mikononi mwetu.
Hapana, mimi nataka kwenda,
Ni
Kwa nini
nataka
kweli najua.
unisikizi?
kufungwa mimi.
Kwa nini unisikizi?
Mimi nataka kufungwa.
Usifungwe,
Leo
Hapana,
usifungwe.
lazima niue,
nisikize,
Lazima
walai.
nisikize.
usifungwe, usifungwe,
Huyu hawezi isha mimi niishi.
Hapana, nisikize,
usifungwe.
Mmoja lazima ashikwe.
nisikize, nisikize.
Na ni huyu.
Usikubali kufungwa.
Mamako ndo alinikuta.
Akakukuta
Wewe wacha hiyo kimdomo.
Usikubali kufungwa.
Yeye ndo
Usikubali kufungwa.
Unajaribu kusema nini?
alinipata,
Mambo
Sikuelewi.
alinipata.
Mama yako akapata ukafanya nini?
usifurahie huko, usifurahie
Wacha hizi mambo zako uko
Recho, keti tu pale usikie
huko.
nazo.
kila kitu. Keti tu.
Keti, keti tu.
Keti tu, msikize tafadhali.
Songa, songa, songa.
Najua unaumwa lakini sikiza tu, sawa?
Recho.
Wacha kuniita usijanye Jina yangu.
Sikiza story, sikiza story. Si mimi nimeleta hii mambo yote.
Siwaambie mtu aende kwao.
Wewe nyamaza wewe.
Sikia.
Si uende kwenyu, kwani wewe una kwenyu?
Unakumbuka ile wakati sikuwa na rent?
Toka uende. Toka uende.
Unakumbuka ile wakati sikuwa na rent? Unakumbuka ile wakati sikuwa na rent?
Hebu weke chini chini wewe.
Nisikize. Kwa nini hutaki niambie Recho?
Kimdomo kimdomo kidomo ki.
Wacha niambie Recho. Recho nisikize.
Wakati umekaa huku na venye ulikuwa unachafua plot.
Recho, kuja nikwambie, kuja nikueleze.
Sasa hivi unakuja nyenyenyenyenye.
Sasa unanishika kwa nini? Si usike huyu, umezoea kushika, si umezoea kushika huyu.
Hapana, mimi sijamshika.
Si mnashikananga. Kwani
Ilikuwa
Recho,
zaidi huwezi mshika?
kitambo, ilikuwa kitambo.
Hata sasa wacha ikuwe leo.
Hapana, nisikize.
usifanye kitu mbaya.
Nisikize. Unakumbuka ile wakati sikuwa hadi na kazi?
Leo nataka amani Recho.
Sitaki unishike, nataka ushike huyu.
Unakumbuka ile wakati sikuwa na kazi?
Hata una sasa huyu anajaribu kuniambia nini?
Sasa hadi rent nilikuwa nimekosa.
Tulia, tulia, tulia.
Hadi rent nilikuwa nimekosa.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu nisikize.
Ulikuwa unataka nifanye aje sasa?
Sasa ukafanya nini juu
Ningefanya aje?
Tulia tu, tulia tu nisikize.
una rent? Ukafanya nini juu una
Mama yako, ni mama yako alikuja
Tulia tu nisikize.
rent?
akanikuta vizuri, alikuja akanikuta vizuri.
Lakini mamnesa sasa nifanyie.
Ah, wewe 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 wewe.
Unasema ukweli?
Wacha kushinda kudanganya msichana wangu.
Mimi lazima niongee ukweli.
Tokeni
Lazima niongee ukweli.
Unamdanganya wewe.
tokeni muende.
Lazima niongee ukweli.
Siwache aongee
Ina mama.
Ah, kweli.
mama, siwache tu
Ai.
Wewe.
Kwa nini hutaki niongee?
aongee. Mbona unapigana
Kwa nini hutaki niongee?
Leo utaenda leo.
Ai.
Utaenda leo. Sasa.
Kai! Kai!
Huyu. Huyu. Wewe. Wewe.
Mama Rachel, usifanye mwachilie.
Wewe. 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 Wewe.
Mwachilie.
Kai! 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 Kai!
Sasa ni nini?
Mwachane.
Mbona akienda kuongea ukweli unaanza kupigana?
Wacha tusikie, kwani kuna nini?
Eh?
Kuna kitu sielewi hapa.
Sina kuniua, kuniua.
Mbona sielewi maneno yenu?
Kwani
Wewe.
Mimi nataka kujua eh? Ati nini nimesema? Najaribu kusema nini?
Siko na rent.
Hizo matakataka na explain hapa, harakisha.
Siko na rent. Siko na rent. Imagine sikutaka.
Niambie kama unataka salama, hebu ni explain, ni explain kitu naeleweka.
Sikutaka. Hapana. Wacha nikuwa
Alafu juna rent.
alinikuta ile wakati nilikuwa, unakumbuka hadi hiyo time nilikuwa nimekosa kazi. Nilikuwa nimekosa kazi.
Sikatai kasi ukosa hata mimi nime
Akanikuta, ye mwenyewe ndo alinikuta akaniambia atanisaidia na mambo ya rent.
Hebu nyamaza
Sinasema ukweli, sinasema ukweli, sinasema ukweli.
Shetani wewe. Wewe.
Sinasema ukweli.
Kai!
Lakini iko.
Bye!
Hebu keti hapa.
Yaani kwa mama yangu wewe.
Ah, Rachel, hebu keti hapo. Ah, wacha tu akuexplain.
Susi.
Najua hii uchungu.
Wewe ni demu naelewa kenye nasema.
Najua lakini si uketi hapo.
Asumbuke na wanawake lakini si mama yangu aje.
Hata hujasikiza. Sikiza tu Rachel, ujue hii kitu ilianza lini.
Kwa nini hutaki kunisikiza Recho?
Imefanyika. Na huyo yuko kwao, hatutaki mambo mingi.
Ishafanyika lakini you have to listen.
Hatutaki maneno ya makesi hapa. Kaa chini. Kaa chini. Hii. Mama Mwangi.
Tunasema nini?
Tulia tu Rachel hapo.
Mama Mwangi.
Usikie.
Ah, ongea kitu inaeleweka.
Ni sawa, atakwambia kila kitu.
Ukalipiwa rent. Oh, yani chihuahua.
Aliniambia
Okay.
haikuwa hivyo.
Chihuahua wako.
Lakini hatukukaa sana na yeye. Hatukuwa sana na yeye. Recho. Kumbuka hadi wewe hiyo time unakumbuka hadi ukiniitisha 10 bob uende ununue lollipop. Hadi nakosa hiyo pesa. Ningetoa wapi pesa? Niambie ulikuwa una expect nifanye nini ingine? Ningefanya nini?
Sasa kulienda aje si explain here.
Eh?
Sema kitu inaeleweka.
Sasa
After umelipiwa rent. Ulipia rent.
Akaniambia nikifanya asikie poa. Nikifanya asikie poa sitakuwa nalipa hiyo rent.
Mkoro wangu yani.
Sitakuwa na yeye ndo alileta hii maneno, si mimi nilianzia hii maneno.
Na ukakubali, mbona ulikubali wewe? Si ungeniambia. Mbona ulikubali?
Ungenisaidia aje?
Eri ningejua venye nitampiga story ya
Ungenisaidia aje?
Wewe funga hiyo mdomo.
kuachia sikulipisha nyumba mimi mwenyewe.
Hapana. Hivyo ndo kulikuwa.
Eri ningeenda kukopa do nikupe ulipe nyumba. Tena na mtu alikuwa wangu. Eh? So haya, shikaneni muoane. Basi mchukue. Mchukue.
Mimi niko sawa.
Ndio maana wewe ulimuita huku.
Oh.
Wewe ndio hiyo huko kihika hii.
Ndĩmũtire ndamwĩta thaa cigana.
Mtoto
Acio nĩ kĩharara gĩa baba wanyu. Baba wanyu ni mũmaraya. Babako ni malaya. Si alikutoka ukapata mimba.
sasa mmefikishana wapi? Mmefikishana wapi?
Ulitoa mimba ya baba yako.
Si tulimalizana na mama yako.
Eh?
Wacha kuleta maneno mingi. Hii makosa yote inakuwaga ni yako.
Sikatai, si ulitoa mimba ya babako.
Wakati ile na Mwangi ileta shida yote kwa hii familia.
Haya, sasa tena amelala na ukatoa mimba.
Tena sasa umelala na ex wangu. Si muoane.
Sikatai. Tumetoa mimba ya baba yako.
Mambo ya mwisho.
Baba Mwangi, sasa kisu ni nini?
Omba ya mwisho leo naenda. Leo naenda.
Baba Mwangi, tafadhali.
Nijitayarishe.
Tafadhali.
Nimefika mwisho sasa.
Hapana baba Mwangi.
Nimefika mwisho.
Hapana.
Nimefika, kaa chini. Sit down.
Baba Mwangi, achilia tu kisu.
Baba Mwangi, nimesamehe.
Kaa chini. Mumenifika mwisho.
Baba Mwangi, nimeomba kunisamehe.
Mnafikiria mnaongea mzuri sana. Mnafikiria mnaongea mzuri sana.
Baba Mwangi, naomba msamaha katika nisamehe tu Baba Mwangi.
Yeah? Mnafikiria mnaongea mzuri sana.
Usituduke.
Baba Mwangi, wachilia tu kisu.
Weka kisu chini Baba Mwangi.
Wewe nikiongea unarusha rusha mdomo juu.
Yes, nimeomba msamaha.
Unakuwa uko juu, unakuwa uko juu, unakuwa uko juu.
Nimeomba msamaha Baba
Au sikii. Nikiongea siwezi sikika. Wewe ndio kusema huko.
Haki, nimeomba msamaha.
Wewe ndio kusema huko.
Nimeomba msamaha Baba Mwangi.
Mimi mwisho imefika.
Mimi Baba Mwangi nimeomba msamaha.
Nimefikwa, umenifika mwisho kabisa.
Rachel, ambia baba yako aweke kisu chini.
Umenifika mwisho.
Ambia baba yako aweke kisu chini.
So afadhali tu uende na uende kabisa.
Wacha, hebu weka kisu chini haki Baba Mwangi. Nimeomba msamaha. Haki Baba Mwangi, nisamehe.
Umenikasirisha sana.
Baba Mwangi, weka tu kisu chini, watu huongea. Tafadhali nakuomba, weka tu kisu chini.
Mimi nasikia mahali nimenifika. Huyu. Ila atoke aende kwa sababu sioni ka huyu.
Ni sawa, afadhali mwachilie akiwa uhai, lakini mambo ya kisu wachana tu nayo. Kindly, wachana tu na mambo ya kisu. Usifanye kitu yenye itakuja kuregret baadaye.
Sio mwambie akae chini tuongee.
Usinipe kisu. Kisu ni.
Baba Mwangi, wachilia tu kisu. Ameomba msamaha, weka tu kisu chini. Kama ni kutoka unataka mtu atoke, mtu atatoka tu. Tafadhali weka kisu chini. Watu huongea.
Nyumba iwezi kalika na amani. Kelele, mara umefanya, mara umefanya. Kila wakati, kila wakati, wewe ndio uko juu. Kumbe hii kelele yako ni kuficha tu mambo yako tu. Sijulikane. Ionekane mimi ndio mbaya kila wakati, kila wakati, kila wakati. Siongei. Siongei. Ndio maana ukanikosea heshima hivyo. Ukaona tu unikosea heshima, kijana mdogo hapa.
Pole tu, pole. Tunaomba msamaha.
Toke nje baba. Anafanya nini kwetu? Toka nje.
Sasa sikizisha tu mzee, acha mambo.
Unanionaka kwenyu? Hafai kukua huku.
Si nikuelezee mambo vile kulienda.
Mimi anionaki kwao. Alijua kenye alifanya. Atoke nje aende.
Lakini
Toka uende kwenyu.
Usiongeleshe babako atoe kisu hapa.
yes.
Sio sasa huyu akitoka nje nitapata amani.
Kuna kitu kimoja. Suzi, kama kuna kitu itanituliza. Sijui kama bado wanaongea hawa hawa.
Watu
Sijui kama bado wanaongea. Ni ombi tu. Simu hii tuiangalie.
Simu ya nani sasa?
Ya huyu Steve.
Ya huyu.
Tuone kama bado wanaongea na huyu.
Wacha kufanya. Hebu iangaliwe.
Sababu inaweza kuwa bado uhusiano iko, nimwache aende na wataendelea tu.
Steve, bado uko uhusiano na Mama Mwangi as we talk? Kuna uhusiano wetu, hiyo uhusiano bado iko?
Iliisha. Hiyo mambo iliisha.
Okay tu kweli. Mzee amesema wewe ukisema kama iko yeye atawapea tu peace mtoke. Mimi sitaki kitu yote itafanya hapa watu wamwagike damu. It's a matter of life and life.
Kusema tu kweli, si uhusiano yetu iliisha wakati nilihama.
Huwezi sema. Inaweza kuwa bado iko juu hata wakati huo tungejua. Na ndio maana alianzia madharau zingine za kiujinga sana. Nikimpigia simu hawezi chukua, juu ako na
Sema hivyo.
si nilenga juu ya mkoro. Si ndio?
So tuangalie hii simu pia.
Ili ungenilenga juu ya mwanamke mwingine yoyote lakini si mkoro wangu.
Patiana simu. Patiana simu.
Simu nitapatiana. Acha nikutolee password.
Ukweli unanidharau. Ulinidharau kiasi hicho.
Hapana, kusema tu kweli.
Ulinidharau hata kwenye yako maybe ni yeye ni mkoro anamlipianga rent. Alimuondoa hapa juu sijue maybe.
Nataka tujue kama kuna messages bado wanaongea.
Maybe bado ako na yeye. Alimuondoa hapa juu sijue bado ako na yeye.
Wacha tuone.
Ako na yeye.
Bado.
Umesave aje nani? Mama Mwangi.
Ndio maana alimuondoa najua. Bado namlipia nyumba. Ndio maana hata mimi kazi yangu ni kusurura huku nikisuka mama kwa barabara nywele, hata siwezi kufunguliwa hata kibanda. Pesa zitakukombolea wanaume nyumba.
Si unajua baba yako ile tabia ako nazo.
Ben 10. Ben 10. Chihuahua.
Nilikuwa na shida beba.
Si unajua mambo ya baba yako.
Niambie hata saa hii najua namlipia nyumba kwenye yako. Na alimuondoa hapa ndio tusijue.
Hebu si unajua baba yako hebu sikiza, si baba yako ako na bibi ya brother yako, wako na mtoto wa kwanza na ako na mwingine.
Wewe uko unajua huyu ni nani kwangu? Na ukasema uchukue boyfriend yangu.
Hii mambo yenu hata nyinyi mnanileteaga, na ndio maana nikiongea wewe na baba yako mko the same.
Okay. Ah, okay. Juu ako na masi, juu baba alikuwaga na masi na ukasema
Nilisema unyamaze wewe.
Ndio maana saa yote tukiongea na wewe,
uchukue boyfriend yangu. Licha hivyo,
Nilisema unyamaze.
saa yote mnakuwaga urafiki na mpaka ukapatia huyu pesa akatoe mimba yako.
hiyo yote ni wewe ulisalisa. Juu mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake na mikono mbili.
No,
Mwenye mpumbavu anabomoa na mikono mbili.
baba yako ni yeye aliona, si mimi. Baba yako aliona mimi si mtu.
Hii nyumba ni umeharibu. Ulikubali aje kulala na kijana wako?
Kwani wewe kubali?
Ni laana, ulituletea laana kwa hii nyumba. Sasa waone umepata mpaka kijana mwenye angefaa nioe. Yaani umeniharibia maisha kabisa, mimi sina amani kwa hii dunia. Ulikuwa unanizaa ya nini sasa? Singeniachana tu. Kama unazaa mtoto wako unamfanyia mambo kama hizi.
Wewe ulikuwa unasaliwa kwa mama mweke urafiki na baba yako mpaka upate mimba
Wewe.
Hizo laana zote zimetoka kwako.
na akupeleke
Nyamaza ama nikudunga dunga. Nimesema unyamaze. Jaribu uongee tena.
Wewe ulikuwa unazaa Mwagidi ulale na
Jaribu uongee.
ulifanya sasa brother yako afukuzwe huku. Unamtafutaka kwenye alienda.
Jaribu tu.
Mwangi unajua kwenye alienda.
Si mlimfukuza mkiwa na baba yako.
Makosa ni yako hadi ulifanya fukuzwe.
Wewe umelala na baba yako, umeabort. Baba yako amelala na bibi ya brother yako.
Kwani hesabu ulilala na Mwangi wewe? Hesabu ulilala na Mwangi na hadi ulianzia tabia.
Ah, nyinyi muna hata nyinyi niondokeni,
Ukisema mimi nilala na Mwangi, wewe ukalala na baba, ukianzia hapo mbona unaruka hiyo? Sasa tena umelala mwenye anafaa nioe.
mnakuwaga na kiherehere na baba yenu.
Ili hata ningeanza pia kijana wangu ulale na yeye, inaonekana uko na hiyo nini. Umeharibia familia kabisa.
Kuna msichana
Hii baba yote ni baba ya baba yako.
Ningejua ukioa mama na ningezaliwa tu na mama mwingine mzuri.
hebu.
Hii baba yote ni baba ya baba yako. Angekuwa mwanaume mzuri, angekuwa anaenda kutafuta wanawake zingine na huko nje.
Nyamaza.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.